Hizi messages mi siwezi waonesha. Hizi nazo uongo, hizi nazo mtanijudge. Acha tu muone hizo zenye ninataka muone. Mimi na guy user, surely. Ni sawa tu. Mi nataka kujua kama mtu lazima umuoneshe kasusu. Hizo maswali gani? Wameamua kunivamia guy. Tunasoma kupitia miwani, hamwezi ona. Yusa ako na mambo, Yusa ametumwa na siku, Yusa mwenye amekutuma mwambie mission failed. Aki sana. Tuonyeshe hiyo app venye ulitumia mpaka wanyongeshwe. Bora usionyeshe sura. Ni tuambie na sisi tujue. Guy, guys. Mimi nasema messages, mimi hata si kitu ingine. Msho anipe bro wako. Bradhangu? Natafuta message enye naweza onyesha ina hakuna yenye inakuja. Hizi zote mtani judge. Nikiwaonyesha mtani judge. Mtu hataki kukusaidia lakini anataka umuonyeshe kasi. Msioneshane kama mtu hawapei pesa. Mko serious? Wenye ati wengi wanaomba app uliokompata. Some cousins tuambie vile una mweka box. Hakuna pesa ya bure, ukweli. Mungu. Amkukuanga hapa ile siku yenye nilikuwa nawaambia kina nani walikuwa Bloom, I guess alikuwa na Sly na nani mwingine. Sisi hata kizungu hatujui. Da, ha. Acheni nitafute ka message kamoja. Ai. Exact. Acha hata niwaoneshe. Kuna kitu yeye mwenyewe aliandika, hata yeye anajua. Ndio maana hata mimi naogopa kuwaonesha. Hebu someni hii message. It this is this that is very important because that sick shit we are talking about, most people will really be very judgmental about such topics. You guys, hey, I cannot show you. I cannot show you. Hata yeye anajua tu. Hata kama anaweza taka niwaambie vitu zingine nawaambianga kama zile za zenye nawaambianga za kurole play za nini nini, hizo nawaambianga, but siwaambii kila kitu. Unalipia hapa ama? This is a hustle, my friend. You should put effort because hakuna cha bure. Mko na mambo. Mimi kwanza nataka mzungu juu niko na boyfriend matako sana, eti unapata mimba mtu anakusha utoe. App ni gani? Acheni mimi niwaambie. We basically, unaona hiyo pesa imaanishi eti ninalipia, you understand? But unaona kama hizo vitu zenye anapenda kama kila oh, good, na end live. Stima imepotea. Guys, stima imepotea guys. Acha niwashe light. Sasa hata siwezi enda out juu stima na simu yenyewe hata haina moto. Ai, tumesikia. Ah, mi na end live. Mi na end.
Live, oh my goodness, you guys. Zisharudi hata. Nilikuwa nasema nini? Unaona kama hizo za venye anataka all the time nimtumie. Unajua ananiambianga aje? I don't believe that I... Acha nitafute hiyo message. Juu sikumbuki kama naweza. Acha niwatumie. Nilitumiwa kiparagraph kai. Aya. Let me show you. Eh, mhm. Aliniambia, sikumbuki vizuri, ndo maana naitafuta. Imagine. Ni ile sivyo venye nimewambia, like kuna tasks I need to do, kuna tasks I need to do, kuna messages I need to send, na kuna what else am I supposed to do? Tasks na messages na saa hizo videos kama za TikTok and pictures I need to send. Those four things. And also when he's here bado kuna bado tasks I need to do. Ananiambia they lighten up his day. Anaitwa Dennis. Ah ah. They lighten up his day. So na nini ingine? Eh, vitu kama hizo. So ananiambia we, kumbe si rahisi guys. Mimi hadi namwambiaga nakaa hivi namwambia, yani kuna msichana mwenye sahii nikimpea like today akuje akuwe mimi for one day atakaa kweli? Ananiambia wasichana wengi, hata si mmoja, wasichana wengi wataona it's not, wataona it's normal because this is your husband. Tasks kama gani? Ewo, jibu DM, niko na swali. Nani huyu? Slim girl na hujanifollow? Sio rahisi. So like tasks and hizo. Location uliweka wapi? Mi niliweka Mombasa. Nimekufollow kwa ile account ingine. Acha nitaenda kuangalia. Kiswahili, naongea Kiswahili. Kuna messages ninafaa kumtumia like every day. Hadi hizo nilipunguza. Hadi alikuwa anateta. Kwa nini you don't send me this kind of messages? Kukuwa na mzungu si rahisi. I thought you were talking about money. Go, we are not talking about money. At least uko honest, hakuna kujudge. Eh, lakini vitu zingine siwezi waambia. Juu sasa mtu wangu mimi anasemanga, mimi niko aje na girlfriend, mimi niko kazi huko, ninafanya kazi huko, wewe uko tu kwa nyumba umekaa, hauwezi nitumia messages, au nitumii picha, au nitumii videos, like sweet messages. Eh, anasemanga au nitumii, you're not doing any of that. Why? Na hakuna kitu ingine unafanya. That is the only thing that I'm asking you. Nakwambia niliandikiangwa paragraph inatoshana hivi. Nikikeleleshwa, nikiulizwa mbona hujafanya hivi, mbona hujafanya hivi. Eyebrows zako ziko poa, asante. Lakini kuna watu hawaezani juu anashinda, maybe wanaweza shinda wakisema ah, sasa huyu anataka kushinda, anataka tu attention, anataka tu sijui nini nini nini. Kuwa na mzungu ni kama kufungua ofisi exactly. Kuna vitu zenye lazima yani unafaa kila siku you are just there, you are just there. Imagine hadi kama venye tuko hivi, kama venye tuko pamoja, maybe nimeenda mahali, maybe nimeenda salon. Unajua saa hizo nitarudi kwa nyumba tu bado the same same house. Nikienda salon lazima nishinde nikimtumia picha, video venye ninakaa, venye ninafanyiwa, aniambie yes I like this, no I don't like this. Na nisipofanya hivyo kesi.
But hiyo ni lazima ufurahishe mzee. Mi si understand mbona watu wanaona hii kitu kama ni big deal. Like si mtu ni bwana wako anakuonanga kila siku. What is the big deal about that? Hii wig inanibo. Ah, naweza itoa. Sasa hivyo ndo kuna kuanga. Those are the things we do. I need to kushinda hapo nikimwandikia message. Hadi saa zingine ananiambianga uko na time ya kushinda umeingia TikTok, una make videos. Anasemanga yes I like the videos you make but mimi kwa nini hujanitumia? Sasa ninamwambia before nitume TikTok, before niende ni post TikTok, nitakuwa nakutumia kwanza ndo na post TikTok. Hivyo tu ndivyo nitamanage. Hii pesa inakuja lazima ufanye. Si pesa si eti unatumiwa tu alafu unakaa. Aje sasa? Kama kuna watu wanawaambianga mnatumiwa pesa na wanakaa uongo. Maybe kunao, sijui. Maybe wako. Nibariki na wig moja. Imagine kuna wig ingine nilikuwa nayo hii color but haikuwa nini nikapeana. Sasa hivyo ndo we manage. We manage the distance and when he comes. Juu imagine nikose kufanya hizo, si atasikia like I'm not appreciating. Yeye ana make effort anitumie pesa na mi si make effort yeyote, like nimuoneshe hivi mimi na make effort ya hii mapenzi yetu. Yeye aki make effort ya kunipea pesa na mimi na make effort ya ku make him happy. Imagine hadi ananiambiaga saa zingine hadi nikiwa maybe anawaka huko kwa ofisi, come distract me kidogo, at least I take my mind off work. Sasa hiyo ni wewe ujiambie ni nini utafanya, si eti akwambie eti utaingia kwa ofisi uanze kufanya Utafute kitu creative. Eyebrows umepaka nini? Nimepaka okay, acha nikuoneshe. Ukuwe creative. Anasemanga I want you to take my mind off of work. I want you to take my mind off work. Hii ndo nimepaka. So if you are not able to take my mind off work, kazi yako ni gani kwa maisha yangu? Naambia sawa kababa, basi I will make effort. Don't ni nini. Uko kwa ofisi, uko kwa ofisi. Sasa imagine niende nimpate amekaa huku kwa ofisi. Unajua tuko na ofisi kwa nyumba. Nimpate maybe ako kwa call ama sijui, mi I just look kitu yenye unaona hata mimi, acheni niwaambie ka story. Eh? Acheni niwaambie ka story before ni end live niende nifanye mambo zangu. Acheni niwaambie ka story. Kuna siku ingine sijui kama nilikuwa live. Ui, nini yangu inaanguka. Imagine hiyo siku nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma juu nilikuwa na exam. Alikuja kidogo tu watu, lakini nina fix stand yangu ya simu imetokana. Haya. Alikujanga akaniambia what are you doing? Are you busy? Nikamwambia yes I am busy. What did you want? Akaniambia come here. Sasa hapa ni tuseme assume hapa ni meza yenye nafanyia work and then hapa beside there is a bed. Nikamwambia I have exams, I'm studying, I have a class coming up. Akaniambia come, come kidogo. Lala hapa, akaniinamisha hivyo kwa kitanda. Akanifanyisha tabia mbaya. Akaniambia nilikuwa na kudistract tu kidogo, akili yako utulie kidogo juu ninaona uko stressed, unasoma, unafanya hivi. Alafu anakuja ananiletea anaenda kwa fridge juu anajua napenda Fiesta, anachukua ka Fiesta, ananiletea, anakuja na tumaji. Bibi anakuja, unaona kwanza apendi nikikula hizo vitu sugary, but hiyo siku heri aniletee gunia mzima kunidanganyililia. Sasa unaona mimi ameni distract na imeni make happy. Unaona pia yeye unanicheka. Imagine na nimeweka hapo lapi, yani ninafanya kazi. Sasa imagine sasa kama mimi ninafaa nikimpata akifanya kazi, nitafute kitu ya kumdistract. Nitoe akili yake kwa kazi. Sasa ana expect the same kwa simu, tuseme he is working that time, amesharudi kwenye ameenda.
Mimi nafaa ni mdistract na kazi. Yes, ako busy, but nitafute kitu ya kumtext ama kitu yenye nitamtumia ya kumdistract. Sasa nikikosa hizo ndo sasa we have a problem. Juu pia yeye akikosa we have a problem. Si hadi mnaonanga nikiwa live ananidistract, anakuja ananifanyia ananitoa live, nitoke live, anaenda ananidistract na huko nitoe mind yangu sasa kwa live tuende another. Sasa hizi ndo things we do. You see, sasa vitu kama hizo maybe kuna mtu hawezi penda vitu kama hizo, lakini sasa kama zinatufurahisha, zinafanya pesa itoke, utakosa kufanya? Si utafanya, eh? You will do. Sasa mi sionangi big deal. Hakuna haja nikuje niwadanganya ati I just sit here and look pretty and money comes. No, I just don't sit and money comes. Achani niwaambie, imagine ninaweza kuwa niko class, niko busy. Haya. Sasa si hapa, sasa tuseme ako yeye ni hivi hapa kwa hii simu. Sasa mi nimekaa hivi niko class, nimesikiza, nimesoma. Anakuja mbele yangu, ako uchi, anatoa nguo, anaanza ama anipate niko kwa call, a very serious call. Anakuja, anasimama hapo mbele, anafanya vituko, anani distract hadi naambia mwenye maybe nilikuwa naongea na hebu kidogo na kupigia, ama nina keep off na sasa naanza kuconcentrate na yeye, things like that. Things hizo kama hizo zina make anakuwa happy. Unaona, yani ninakaa hapo sasa ninashangaa, what are you doing? I'm busy, just go, I'll come back. Nasema no, I'm distracting you. So we need we this is what we need life to be fun. Lakini sasa maybe kuna dem anaweza sema, ai, mimi hiyo mimi sitaki, mimi hiyo siwezi. Hata saa zingine anaweza kuja tu, hata si lazima ikuwe ni tabia mbaya, akuje tu hapa maybe anichumchum ama niletee ka kitu like that. At least you feel loved. Sasa yeye ananiambiaga, I want to feel loved, I want to feel appreciated, I want to feel hizo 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 hizo. You understand? Sasa tu vitu kama the small small things I do ama we do sisi wawili. Kaflawa anakuanga sasa nakuja, acheni niwaambie nyinyi hamjapata siku zenye anakujanga akiwa nini na niko live. Hadi saa zingine hadi namkasirikia. Ambia ake uoni tu niko live. I have to live the life and go. Have you ever planned to have kids, Jay? Yes. Definitely. Healing process tutaiwatch Netflix. Wewe acha nikublock. Ameenda wapi? Kwani nyinyi hamtu hata sahi ako karibu kuja. Hii yenu ni noma. Hii yetu ni noma. Nataka kumblock ati healing process itakuwa nini? Netflix. Ama mniambie nyinyi, kwani nyinyi love life yenu inaboa aje? Yaani mmekaa tu mnaangaliana tu. Ai. Sisi hata ni kwa imagine anaweza eka music, like aeke music hapa saa hii. Atakuja tusimame hapa tuanze kudance. Hata kama umeboeka aje, anakufanya you feel happy.